Sasa mimi niliwaambia kwanza kuna mambo ambayo lazima niwapatie, na nilianza kuambia kwamba siri sita za kufaulu katika maisha ya Ukristo. Ndio nikumbushe ya kwanza, maana ukisahau tunaanza mapambano mimi na wewe. Ya kwanza nilisema ni kufanya nini?
Kulinda siri.
Kulinda siri, ambao watu wengi leo hawajui kulinda siri, na kutokulinda siri imekuwa sababu ya ndoa nyingi kuanguka, familia nyingi kubomoka, warafiki wengi kuachana, na mambo mengi kuharibika, hata kampuni kuvunjika kwa kutokulinda nini?
Siri.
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 Nikamwambia kwamba Esther aliambiwa na Mordekai asidhihirishe kabila yake, maana mfalme hawezi oa raia wa kigeni. Na nikamwambia Mungu alimficha Samson siri moja na akamfunulia nyingine kwa kulinda nguvu yake ya kujilipisha kisasi kwa Wafilisti.
Yes. Amen.
Na nikamwambia kuhusu nyoka ya shaba, jinsi gani ilijificha, nyoka ilijificha ndani ya fimbo ya Musa ili kwamba iweze kuingia mahali ambapo vitu najisi haviwezi kuingia. Nikasema ukijua kulinda siri, kuna mahali utafika wengine hawezi kufika.
Amen.
Sema tena amen vizuri.
Amen.
Aha, kwa hiyo nikasema kwamba hata Yesu mwenyewe, nikasikia jana apostle moja katika watumishi wa Mungu aliongeza akasema Yesu alikuwa anamponya mtu na anamwambia nenda usifanye nini?
Siseme.
Usiseme.
Yes.
Kuna vitu naweza kusema na ni ukweli, lakini hauruhusiwi kusema.
Yes.
Wafaransa wanasema toute vérité n'est pas bonne à dire. All the truth is not worthy to be spoken. Kila ukweli haustahili kusemwa. Ni ukweli lakini unyamaze.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Apostle Peter Nyaga akasema kwamba hata kahaba Rahabu alificha siri kwa mfalme.
Yes.
Wanatafuta wapelelezi kwenye nyumba yake, anasema sijawaona.
Eh.
Waliingia hapo, nawaambia sijawaona. Akalinda siri. Wakati walikamata Jeriko, yeye na nyumba yake walipona, sio kwa sababu walikuwa na Mungu, sio kwa sababu wameokoka, sio kwa sababu wamebatizwa, sio kwa sababu ana Yesu ndani, ni kwa sababu alilinda.
Yes. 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 Siri.
Unaweza kuwa hauna Yesu, unaweza kuwa huende kanisani, lakini sababu linda siri ya bosi wako, unapandishwa promotion.
Yes. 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 Amen.
Wangapi wananielewa?
Amina.
Wengi wamefutwa kazi tu, unaingia ofisini unakuta bosi wako iko na mbusu msichana ofisini, unatoka unasema hey, nimewaona, nimewakamata, nimeona. Hapo hapo bosi unaanza tangaza bosi, kesho asubuhi unakuta kibarua cha kufutwa kazi. Kumbe sio shetani na sio pepo na sio uchawi wa kwenu, ni kitu gani? Kutokulinda.
Siri.
Inua mkono sema Mungu nisaidie nijue kulinda siri.
Mungu nisaidie nijue kulinda siri.
Aya, pointi namba 2 ilikuwa nini?
Jifunze kutembea na watu wakubwa.
Tembea na watu wakubwa, walk with great people. Nikasema ukijua kutembea na watu wakubwa, wale watu wakubwa watakufanya ufaulu katika njia zako zote unazoenda. Ukitembea na watu wakubwa watakufikisha mahali hakuna mtu mwingine kwenye familia yako amewahi fika, maana watu wakubwa wanaendaga mahali pakubwa.
Yes.
Sasa we kama ni mdogo, tembea na wakubwa wakufikishe mahali pakubwa.
Amen.
Ndio nikasema kwamba Yona alitembea ndani ya bahari mahali kuna nyangumi na wanyama wakali, lakini hawakuweza kumeza sababu alikuwa ndani ya mnyama mkubwa anaitwa nyangumi.
Amen.
Ukitembea na mtu mkubwa unajipatia security kwa hatima yako.
Amen.
Sema amen vizuri.
Amen.
Kulikuwa mfalme mmoja ambaye alikuwa anatoa hotuba, na alipokuwa anatoa hotuba yule mfalme, nisikilize vizuri, niangalie. Alipokuwa anatoa ule hotuba yule mfalme, bwana mmoja akamfuata mfalme akamwambia, mfalme, niruhusu utakapo, kabla utoe hotuba, mimi nije nikwambie kitu kimoja kwenye sikio. Mfalme alikuwa anamuelewa, akamwambia, basi njoo utaniambia, hakuna shida. Wakati mfalme anataka kukaribishwa, watu wote wako naangalia mfalme anataka kusimama, akamwambia kuja, si uniambie utaniambia kitu. Akaja akamwambia mfalme, Wewe ni mfalme wa ajabu kuliko wafalme wote, na tunakuheshimu na tunakusikiliza, na hakuna mfalme mwenye nguvu kama wewe. Akamwambia, hiyo tu ndio ulikuwa unaniambia? Basi asante sana. Mfalme akacheka, jamani, akasema asante. Watu wote hakuna mtu alijua nini ameongea, hakuna kitu alijua mfalme, hakuna mtu alijua mfalme amemwambia nini ama yeye amemwambia mfalme nini. Walimuona tu anacheka na mfalme. Baada ya mkutano wa mfalme, watu walianza mfuate huyo jamaa kwake na ng'ombe na mbuzi, wakimuomba awatetee mbele ya nani?
Yes. Ya mfalme. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu hawana siri ya kilichoongelewa pale.
Amen.
Mtu asiyekujua hawezi kukuharibu, lakini anayekuharibu ni yule anayekujua.
Yes. Yes.
Nasema hivi, mtu asiyekujua hawezi kukuharibu, anayekujua ndiye atakuharibu.
Yes. Ndio. Yes. Ukweli.
Ndiyo maana ukiwa na mtu yeyote usijifunue wazi,
Amen.
maana rafiki wa leo ndiye adui wa kesho, na atakupiga kwa yale anayoyajua kukuhusu wewe.
Yes. Ukweli.
Wengi wana majeraha ya marafiki, maana ulitembea na marafiki na ukajiacha wazi.
Yes.
It is very deep, eh? Yeah. Najua inawezekana usinielewe sahihi, lakini wale wameshajeruhiwa na marafiki wananielewa.
Amen.
Wale wameshaumizwa na marafiki wananielewa.
Yes. Amen.
Inua mkono, sema Mungu nisaidie nipate marafiki wazuri.
Mungu nisaidie nipate marafiki wazuri.
Mungu nisaidie nipate marafiki wazuri.
Niliwaambia sio kila mtu utatembea naye, maana wengine unaweza tembea nao lakini hawafai kutembea na wewe. Turuke hapo tuende kwenye pointi ya tatu. Pointi ya tatu tulikuwa tumesema eh?
Bado.
Aha. Number 3, jifunze kukubali watu wengine. Accept others. Jifunze kukubali watu.
Wengine.
Kuna watu ambao hawataki neema ya wengine ionekane,
Yes.
na haitakugharimu kupoteza heshima yako kwa kutambua kipawa cha wengine.
Hallelujah.
Ukitambua neema iliyo juu ya mwenzio,
Yes.
Yes.
ya kwako haitapotea.
Amen.
Kwanza ukiinua kipawa cha mwingine,
Hey.
Yes.
Yes.
mnainuka wote pamoja.
Yeah.
Hallelujah.
Ila ukimshusha mwingine,
Yes.
Yes.
mtashuka wote pamoja,
Yes.
Hey.
maana naye atakushusha sehemu nyingine.
Yeah.
Amen.
Hallelujah.
Haiwezekane wao uhubiri hapa, mie nisimame niseme amen, I receive.
Yes. Yes.
Kisha wewe wakati mimi wakati nahubiri wewe ukae chini, kesho sitasimama.
Ukweli.
Nakwambia ukweli. Nasema nini? Haiwezekane wewe uhubiri hapa, mie nisimame niko naruka I receive, na mimi ni mhubiri kama wewe, kisha siku yako yangu ya kuhubiri wewe ukae.
Yes.
Nakwambia kesho kisimama sitasimama.
Yes. Yes. Kweli.
Sio mimi nasema, Biblia inasema apandacho mtu ndicho.
Yes. Yes. Ndiyo. Avunacho.
Yes.
Amen.
Uh-huh.
Ukinipenda na mimi nakupenda, ukiniinua na mimi nakuinua, ukinikumbatia,
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Hivyo tu.
ukinisukuma na mimi.
Yes. Yes.
Yeah.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah. Yes.
Tuko busy sana kukumbatia wasiotupenda na wanaotupenda tunawaacha.
Ndio hiyo.
Tembea na anayekukubali, achana na asiye kukubali.
Eh. Ali. Amen.
Hata Yesu alisema, na wapenda wanipendao na wanitafutao.
Yes. Yes. Yes.
Sio kutafuta tu, wanitafutao kwa bidii wataniona.
Amen. Amen. Amen.
Yes.
Hey.
Uh-huh.
Wacha nisaidie kitu kimoja. Naomba ukae, naomba mkae. Wacha nikwambie, hakuna siku ambayo muimbaji atamlinda mchungaji, lakini siku yote mchungaji atamlinda muimbaji.
Yes. Kweli.
Ukiona unaimba hapa mbele, mie mchungaji nasimama, kisha wewe mimi nahubiri, mwimbaji unakaa na unafanya hivi.
Yes. Yes. Yes.
Hey, kesho kiimba sitasimama.
Yes. Ndio. Amen.
Kwa nini nasema hivyo?
Yes.
Wacha unafiki usikae kati yetu. Apandacho mtu ndicho ata.
Kuna.
Ee Bwana.
Amen.
Ee Bwana.
Amen.
Ee Bwana.
Wacha niwaambie, naomba ukae nikwambie, kaa nikwambie. Kipawa cha uimbaji kina majira duniani, lakini kitaendelea mbinguni.
Yes.
Lakini chetu cha uhubiri hakina mkataba wa kukatika.
Yes.
Ni mpaka kifo.
Amen.
Nazeeka na unahubiri na unaombea watu.
Yes. Yes.
Unazeeka ukihubiri na unaombea watu.
Amen.
Hata kama hauwezi hubiri kwa nguvu tena, mzee Kitonga, lakini mikono yako ina neema ya kuinua majenerali.
Yes.
Hapo sawa.
Yes.
Naomba ukae, naomba ukae nikwambie kitu, usisahau kukaa. Usisahau kukaa. Ngoja nikwambie kitu. Mwimbaji utaimba,
Yes.
ukizeeka nyimbo zinaisha ladha.
Yes. Yes.
Walikuweko akina Abednego Mwanjala waliotingiza Kenya, walitingiza Afrika ya Mashariki. Walikuwepo watu wa nguvu sana wa ajabu, waimbaji Kenya hii leo.
Yes. Hawapo.
Lakini tangu wakati ule alikuwa Kitonga, mpaka leo yuko Kitonga.
Yes. Yes.
Amezeeka lakini anaheshimika.
Yes. Yes.
Akiingia hapa sote tunasimama.
Yes. Ndio. Amen.
Usiwahi apostle, usiwahi dharau mhubiri mwenye neema sababu ya mwimbaji.
Amen.
Ee Bwana.
Hallelujah.
Unajua kwa nini? Mwimbaji anaweza simama hapa, na mimi ni mwimbaji, maana yake nikiwapiga najipiga na mimi. Mwimbaji anaweza simama hapa, anaimba wimbo ya CD. Mbali tumetoka na mahali nimefika, hivi leo ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. CD ndio naimba, lakini hivi niko nahubiri, CD ndio nawahubiri, CD ndio nawahubiri.
Hapana.
Umesikia ufunuo natoka kwenye CD.
Hapana.
Kwa nini mhubiri asipewe heshima? Mungu anasema watumishi wangu wapewe double respect.
Amen.
Sijakataa uimbaji, no.
Yes.
Mimi niko mwimbaji na napenda uimbaji, lakini mwimbaji akipewa neema, wimbo wako unashangiliwa na watu wanalia, wanapiga makofi, wananyenyekea.
Amen.
Usifikiri kwamba wewe ndio wa kwanza. Kubali kwamba upo, lakini kuna wengine watatokea wenye nguvu kuliko wewe, na wengine wataendelea kutokea.
Hey.
You need to learn how to accept others.
Amen.
Hapo sawa.
Apostle Nyaga ana neema yake.
Amen.
Bishop Rugagi ana neema yake.
Amen.
Komesha ana neema yake.
Amen.
Ndugu wa Zambia ana neema yake.
Amen.
Mama Pastor Askofu pale Tumaini ana neema yake.
Amen.
Na mimi Elisha,
Kona yako.
na kila kitu kinafaa kwa nafasi yake.
Yake.
Ndio maana inaandikwa katika nyumba kubwa mna vyombo vya kila aina, vya dhahabu, vya chuma, lakini pia vya udongo.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Kuna mahali hautahitaji chuma, utahitaji udongo.
Yes. Yes. Amen.
Usije ukaona mtu ni tajiri sana, inafikaka wakati button ya suti ya rais inaanguka.
Yes.
Na atahitaji sindano ya mtu wa kijijini msaidie kushona.
Amen.
Usidharau mwenzio.
Amen.
Hii
Yes.
huduma Bwana ni moja tu.
Yes.
Yes.
Amen.
Sote ni watendakazi.
Amen.
Heshimu kipawa cha mwingine.
Yes.
Amen.
Wewe leo unaona unakafiga, unatembea kila kitu kinatingiza. Kumbuka siku zilipita ulikuwa unatembea kama katuni inapoteza shingo.
Yes. Kweli.
You need to accept others.
Amen.
Lazima ujue kukubali wengine, maana kila mtu ana neema yake.
Wengine. Yake. Amen.
Maana upende usipende, wengine watatokeaka wazuri kuliko wewe, na wenye sauti nzuri kuliko wewe, wenye mafunuo kuliko mimi.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Elisha Muliri sio mhubiri special duniani. Wako wahubiri wengine wenye nguvu kuliko mimi na wenye mafunuo kuliko mimi.
Yes.
Mimi sio mhubiri bora kuliko wote.
Yes.
Wako wanaume wenye makanisa mengi kuliko mimi.
Yes. Amen.
Nipatie papa, usiweke chini. Au sistahili? Na stahili kuweka, sistahili?
Nastahili Baba.
Eh Bwana,
Eh Bwana.
Eh Bwana.
sema tena mara ya mwisho.
Eh Bwana. Eh Bwana.
Jifunze kukubali.
Wengine.
Haleluya.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Kuna vitu huwa vinamalizika kupitia umri na vingine vinamalizika kupitia majira.
Yes. Amen.
Kuna umri ikifika, skirt haitakamata kiuno vizuri.
Yes. Amen.
Unaipandisha, unaiweka sawa, inafanya ni umri imefika.
Yes. Yes. Yes.
Kuna umri ikifika, ukipaka poda inaanguka.
Ndio. Yes.
Mwanangu, kuna umri ukifika, matiti yako hivi.
Yes. Yes.
Umri ikiendelea, mwanzoni nilikuwa nasema haleluya, Yesu ni Bwana.
Yes. Yes. Amen.
Baada ya umri ikipita, inasema amen, ibada imeisha.
Yes.
Usione tuko hapa, kati yetu tuko aina mbili ya watu.
Amen.
Kuna wenye ibada inaanza na inaendelea, na kuna wenye wako hapa ibada mnataka kumalizika, na wengine imeisha.
Yes. Kweli. Amen.
Uliza jirani, uko kwenye ibada gani?
Uko kwenye ibada gani wewe? Ya katikati. Katikati.
Haleluya.
Amen.
Ni umri. Kuna vitu vingine. Mimi zamani nilikuwa nanyoa box. Box. Nanyoa box. Miaka inavyoendelea nikisema haleluya, nywele moja naruka. Haleluya, nywele nyingine naruka. Haleluya, mpaka sasa ina miaka mingapi? Miaka 37 nikihubiri habari njema. Wengine mlikuwa hamjazaliwa. Miaka 37 nikihubiri habari njema. Wengine mlikuwa hamjazaliwa, niko nahubiri habari njema. Sasa hapa tuko wapi? Ikafika umri fulani nikakutana na mhubiri mmoja anaweka kalikiti. Nikamwangalia nikasema na mimi nijaribu kalikiti. Nikapiga kalikiti kachomoka, haleluya. Kumbe ni umri. Umri ilipoendelea najaribu kalikiti najiangalia kwenye kioo, acha.
Yes.
Kuna vitu mwanangu unavikumbatia sababu umri naruhusu. Itafika umri unavikataa mwenyewe bila mtu kuambia.
Amen.
Baba, wewe unahubiri watu wafunge miguu. Kuna umri hata ukiambia umbwa usibweke, ukisinzia unasema Woo! Ni umri. Geukia jirani muulize uko salama?
Uko salama.
Haleluya.
Amen.
Acha wivu ya uongo uongo, wivu haitakupeleka mahali.
Ndio hiyo sasa.
Ukiona mwenzako anainuka, sapoti kuinuka kwake.
Yes. Hey.
Ukiona mwenzako ana kipawa, sapoti kipawa chake.
Hey.
Wivu haitakupeleka mahali.
Amen.
Wivu inafanyaka watu wanakufa na pressure, watu wanapata paralisi kwa sababu ya wivu.
Amen. Hey.
Yes.
Penda usipende, haya maisha kuna watu watakuwa juu yako tu, na kuna watu mtakuwa sawa na
Uh-huh.
Yes.
wengine watakuwa chini yako.
Amen.
Hiyo ni sheria na kanuni za hali ya hewa ya maisha.
Amen.
Maana yake ukiona uko na meno yote napangana hivi unacheka vizuri, ukiona mwingine iko kibogo ya chini imetoka na kuna wake miwili hapo hivi, usifikiri kwamba aligombana na shetani.
Yes.
Ni miaka, ni umri.
Amen.
Utafika hapo. Utafika hapo. Tena unajua wewe ungali kijana, meno yako imeanza tingizika. Maana wewe yote taondoka. Ndio utakuwa unaona uko unaongea kama papa. Kumbe meno yote imefanya nini? Imeondoka. Naomba msalimie jirani yako, mwambie kubali neema ya mwingine.
Mwingine.
Mwambie tukubali neema ya mwingine.
Tukubali neema ya mwingine.
Itunze neema ya mwingine.
Itunze neema ya mwingine.
Unatakiwa usiishi saa vile watu wanasema. Ishi ndani ya neema yako na usijilinganishe na mtu mwingine.
Amen. Yes. Hallelujah.
We haujawahi jiuliza swali.
Yes.
Apostle, niendelee ama unajikunja? Haujawahi jiuliza swali.
Eh.
Kwa nini Yesu wakati kunapigwa fimbo pia pia alikuwa anatega mgongo? Alikuwa anaelekeza mgongo ndio ichapwe fimbo. Unajua kwa nini? Anaficha sura na anaficha kifua. Haujajiuliza kwa nini? Mgongo ni yale yaliyopita.
Yes.
Ya kale yamepita. Sasa huku mbele ni future. Unapaswa protect future yako kuliko yaliyopita, maana yale yaliyopita hayatarudi tena.
Hey. Amen. Yes. Tena. Amen.
You have to protect your future.
Amen.
Future yako ni muhimu sana kuliko yale yaliyopita.
Exactly. Amen.
Ndio maana hata kama watu wako na kusema nyuma ya mgongo, wale ni wadogo sana.
Yeah.
Ogopa mtu anakufesi hivi.
Hey.
Hiyo ni hatari sana.
Amen.
Mtu anakufesha anakuambia hivi, huyo mtu mheshimu na muogope.
Yes. Amen.
Lakini wale wa nyuma, Waingereza wanaita backbiters, wanakuuma nyuma sababu hawawezane na mbele yako, hawaiwezi future yako.
Yes. Yes. Okay.
Wengine mnapigwa na watu tu na wanawapiganisha na kuwasema, sababu wakikuangalia wanaona future yako ni hatari sana.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Uh-huh.
Kwani unadhania vita yako inatoka wapi?
Yes.
Herode alimpiga Yesu kwa nini?
Yes.
Uh-huh.
Alijua Yesu ni mfalme wa wafalme, nyota yake inang'aa.
Yes. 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 Yes.
Mamajusi wakasema tunakuja kumsujudia maana tumeona nyota
Yes. Yes. Yake. Amen.
Yes. Uh-huh.
Jifunze kulinda future yako.
Amen.
Ambia jirani yako, linda future yako.
Linda future yako.
Amen.
Amen.
Namba 4. Namba 3 nimesema nini?
Jifunze kukubali watu wengine.
Wakubali watu Kesho nitawauliza pointi zote 5, ukikosa kunijibu utalala hapa.
Wengine.
Kesho nauliza pointi zote 5. Hii ya 3 inasema jifunze kukubali watu wengine.
Yes.
Ya 4 inasema usiogope kuanza upya. Do not be afraid to restart again.
Amen.
Hello?
Hello.
Wewe ulitakiwa uwe unaandika haya mahubiri sababu ndani yako mna uchungaji mkubwa sana.
Miaka inayokuja utakuwa na kanisa kubwa sana na utaongoza watu wengi sana.
Amen.
Ulitakiwa uwe naandika hivi, sababu ninachokiona sio ninachokiona saa hii, unachokiona sio ninacho, naona future kubwa sana.
Amen.
Andika tarehe ya leo, utaona vinatokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema hivi, usiogope kuanza upya.
Usiogope kuanza upya. Usiogope kuanza upya.
Wala usikate tamaa.
Yes.
Kuna watu, Bishop, wanaogopa kuanzilia upya. Amejaribu akashindwa, akaacha.
Yes.
Ndio unaona anapata stroke, paralysis, kwa sababu alijaribu akaona hata pima tena.
Yes. Akashinda. Yes.
Na Mungu ni Mungu wa mara tena.
Pili. Amen.
Alimkuta Petro ameroa samaki usiku wote, amekata tamaa. Yesu akamwambia, kijana, anzilia tena, tupa nyavu pande hii.
Yes.
Petro akamwambia, mzee, mimi nimesoma ujuzi wa samaki na uelewa, masaa ya kuroa yamepita. Kumbe haelewe iko naongea na Bwana wa nyakati na majira. Hakuelewa kwamba anayeongea naye ndiye ana control nyakati na majira. The master of the time and circumstances ndio iko anaongea naye.
Amen. Amen.
Kumbe
Hallelujah.
wakati Yesu anamwambia shusha nyavu upande huu, Biblia inasema, sema amena nikupe ufunuo.
Yes. Amen.
Sitasema hiyo kwa hiyo amena. Sema amena nikupe ufunuo.
Yes. Amen.
Biblia inasema hivi, Yesu ni maji.
Yes. Yes.
Anafika kwenye maji na jina yake, rafiki yake mwenye damu moja na yeye.
Yeah. Yes. Yes.
Yesu ni maji ya uzima.
Yes.
Anafika karibu na maji mengine, pacha wake wakaongea na pacha, nikusanyie samaki wadogo wadogo, washushe chini sana, wakubwa wapandishe juu, waelekeze kwenye nyavu ya Petro.
Amen. Amen.
Kumbi maji na samaki ni marafiki.
Yes. Amen.
Samaki anamuelewa maji na maji anamuelewa samaki.
Yes. Yes.
Petro akaanza vuta hivi, akamwangalia Yesu akasema, Petro akatubu dhambi zote alizofanya tangu zamani, akasema, Bwana, sistahili kuwa mbele zako, mimi ni mwenye dhambi.
Amen.
Hekima ya wanadamu hailinganishwe na elimu ya kimungu.
Yes. Amen.
Ndio maana unaweza dharauliwa kwenye familia yako kwamba huwezi kuolewa.
Yes.
Kumbe Mungu anaandaa mwanaume anapendaka pua kubwa kama ya kwako. Kuna mwanaume hapendaki pua ndogo ndogo.
Yes.
Anapenda mtu mwenye na pua kubwa ili kama alizaliwa Mombasa anakuwa anapulizwa na hiyo pua iko kama feni.
Amen.
Usiogope kuanza upya.
Upya.
Wacha nikuoneshe kitu kimoja. Muniruhusu nimalize baada ya dakika 5, sawa?
Yes.
Sawa?
Amen.
Yesu anakuta kipofu. Anamuombea. Yesu si ni Mungu?
Yes.
Eh?
Ndio.
Mungu Yesu anaombea kipofu. Kipofu anamuuliza. Yesu anauliza, umeona?
Yes.
Wakati Yesu anauliza kipofu, umeona? Kipofu anasema, papa, mimi sijaona, niko naona watu kama miti.
Yes.
Yesu si ndio mkombozi mtenda miujiza?
Amen.
Aliachia pale ama alianzilia tena?
Alianzia tena.
Alianzilia tena akamuombea.
Yes.
Mara tena akaanzilia maombi tena. Maana ya kwanza ngoma iligoma, ya pili ilibidi aanzilie tena.
Yes. Yes. Yes.
Usiogope kuanzilia. Kama Yesu alianzilia, na wewe unaweza anzilia.
Amen. Yes. Tena.
Hata kama mwanaume amekuzalisha mtoto moja na amekuacha bila mtoto,
Yes.
Yes.
Amekuacha bila chakula, bila hela ya matunzo, unateseka na mtoto na unatamani kujiua. Achana na kujiua, anzilia tena.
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 Yes. Uh-huh.
Oh, wanaume wote wa hii kanisa wamenikataa, mimi sitaki tena, mimi naenda NPC. Bakia pale, anzilia tena kama wanakuja.
Amen.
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 Unaanza huduma inaanguka.
Yes.
Yesu alisema hii hapa kwenye hii mji ikikataa, amia mji mwingine, anzilia.
Tena.
Hey.
Unaanza wimbo wa kwanza, unatoa CD, unaruka, unajaribu kutingizika, inakataa.
Yes. Yeah. Yes.
Usikate tamaa, toa nyingine,
Amen.
Hey. Hallelujah.
Amen.
Uh-huh.
toa
Tena.
Nyingine.
nyingine,
Yes.
Uh-huh.
usikate tamaa,
Amen.
Yes.
toa CD nyingine.
Amen.
Amen.
Mimi nasema toa CD
Ingine.
Nyingine.
nyingine.
Yes.
Unajaribu kujipamba, uende saluni, ushushe nywele hivi, uregeze macho, upone hapa, utie kawanja, unatokea unajiangalia kwenye kioo, mara unasema hakuna mwanaume atapita. Unatoka nyumbani watu wote hakuna anayekusogelea. Unaenda kama daladala imejaa abiria na unarudi kama daladala imejaa wengine. Hakuna anayekusemesha. Unafika nyumbani unasema hala, wanaume wote ni maumbwa. Wewe peke ndio umbwa sababu haujajielewa. Kama unasema wanaume wote ni maumbwa, baba yako naye ni umbwa. Jaribu tena.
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 Uh-huh.
Amen.
Amen.
Eh Bwana, sema tena mara ya mwisho.
Eh Bwana. Eh Bwana. Eh Bwana.
Nisaidie, geukia jirani yako mwambie jaribu tena.
Jaribu tena.
Jaribu tena.
Usiwahi fikiria kwamba wanaojaribu tena ni wapumbavu. Wana akili lakini wamekataa kuvunjika moyo.
Amen.
Wakati nilifungua kanisa la kwanza Dar es Salaam, nilishindwa, nikafunga, nikarudi Dodoma. Mungu akaniambia usiku, rudi tena Dar es Salaam.
Amen.
Nikasema niende na nini Mungu, hela zimeisha. Tafuta hela, nitakupatia hela, milango itafunguka, utapata hela, rudi tena.
Tena.
Niliporudi tena, Mungu akaniambia pita roundabout zote za Dar es Salaam, za town center, kamata mafuta, mwaga juu ya roundabout na chumvi, unene maneno yote utakayoyanena yatatimia, maana nitakuwa pamoja na wewe.
Yes. Yes. Amen.
Na yalitimia yote. Mungu aliniambia jina lako litakuwa kubwa na kila mkoa wa Tanzania nitaweka nguzo ya kanisa pale, na kila mikoa kanisa iliingia.
Amen. Amen.
Kila tena sio kanisa ndogo, kubwa.
Yes.
Muulize Mama Tumaini anajua, pastor anajua, apostle anajua. Mimi sisemage mambo ya uongo madhabahu, never. Usikose kujaribu.
Tena.
Inua mikono juu. Nahisi kuna watu wengi wamevunjika moyo, wamekataa kujaribu tena. Inua mikono, sema, E Bwana, nisaidie, niongoze, nijue kuanzilia upya katika jina la Yesu.
Eh Bwana, nisaidie. Niongoze. Nijue kuanzilia upya katika jina la Yesu.
Unipe nguvu, nijue kuanzilia tena kwa jina la Yesu.
Unipe nguvu. Nijue kuanzilia tena kwa jina la Yesu.
Kila kizuizi kinachonizuia nisianzilie tena, leo nasema nitasimama tena na nitaanzilia tena kwa jina la Yesu.
Kila kizuizi kinachonizuia nisianzilie tena. Nasema nitasimama tena, nitaanzilia tena kwa jina la Yesu.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Haleluya.
Amen.
Unajua nikwambie, wakati Mungu tangu mwanzo Mungu alikuwa anajidhihirisha, anajiita mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka.
Na Yakobo.
Sawa?
Amen.
Alipokutana na Yakobo akambadilisha jina, akasema hautaitwa tena, utaitwa nani?
Yes. Yakobo.
Israeli.
Israeli.
Ilibadilika ikaanza sema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Israeli.
Hapana.
Kwa nini? Niulize kwa nini?
Kwa nini mchungaji?
Ni hivi, wacha nikufungue kitu nikwambia. Niseme nisiseme.
Sema mtumishi.
Ndani ya jina la Yakobo muna weakness. Yakobo maana yake mwizi, mjanja, jambazi. Lakini Israeli ni shujaa aliye pamoja na Bwana.
Amen.
Na Mungu hajawahi jiita yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Israeli.
Israeli.
Siku mpaka leo anajiita Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu si Mungu wa wenye nguvu.
Yes.
Mungu ni Mungu wa wadhaifu.
Amen.
Yakobo ni udhaifu, Israeli ni nguvu.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Ndio maana hajawahi badilisha ajiite mimi ni Mungu wa Israeli.
Yes.
Anaita bado mimi ni Mungu wa Yakobo mdhaifu ili nimupe nguvu.
Amen.
Kama upige makofi na kushangaa. Ambao nitaongea kesho nikimalizia, andika hii. Ambao nitaongea kesho nikimalizia, ninabaki na pointi mbili.
Yes.
Nitaongea kuhusu namba 5. Namba 5, si ndio?
Yes.
Usiogope kupoteza mtu mwenye anataka kupoteza wewe. Usiogope kupoteza mtu ambaye anataka kukupoteza. Nitaanzia pale kesho. Pointi ya 6 inasema kaa ndani ya maono yako.
Amen.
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 Kaa ndani
Ya maono yako.
ya maono yako.
Ya.
Hii ndiyo point. Hebu geukia jirani yako mwambie usiogope kupoteza anayetaka kukupoteza wewe.
Usiogope kumpoteza anayetaka kukupoteza wewe.
Na ungeukia tena mwambie kaa ndani ya maono yako.
Kaa ndani ya maono yako.
Amen. Sema tena amen.
Amen.
Hasa mimi nataka nikuombee. Na ninapokuombea niliwaambia msiniongezee dakika, maana nitaheshimu dakika zangu hata sitamaliza zote. Nataka nikwambie hivi. Biblia inasema aliyeshuka chini sana ndiye aliinuliwa juu sana, na akateka mateka, akawagawia wanadamu vipawa, akatoa wengine kwa mitume, wengine kwa manabii, wengine walimu, wengine wachungaji na wengine wainjilisti, ili kujenga na kukamilisha mwili wa Kristo.
Yes. Amen. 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 Yes. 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 Yeah. Yes. Mwili wa Yesu.
Naomba unisikie. Musa alipoenda mlimani, naomba usikize hii kitu. Musa alipoenda mlimani kuomba, Mungu alimpatia, alitoa jiwe mbinguni lenye amri 10. Lilitoka wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Lenye amri 10 akalikabidhi Musa. Naomba nisikilize, niangalie. Alitoa jiwe mbinguni akalikabidhi Musa.
Yes.
Alipomkabidhi Musa ili jiwe, alikuwa limeandika amri 10. Nisikilize vizuri, ukimisi hiki kitu ujue mahubiri yote umeimisi. Alipomkabidhi ili jiwe, Apostle Nyaga, unasikia hili jambo? Alipomkabidhi jiwe, Musa anatoka mlimani akakuta wana wa Israeli na viongozi aliwaachia wako na abudu nini?
Miungu.
Ndama. Musa akapasua lile jiwe akalivunja pa. Nani mwenye makosa? Ni jiwe ama wana wa Israeli? Kwa nini anapasua jiwe? Jiwe lilifanya nini? Tena ni takatifu, linatoka mbinguni, halina dhambi. Wenye dhambi ndio wale ndio walitaka kuvunjika, lakini badala yao jiwe ndio linafanya nini?
Yes.
Linavunjika. Kumbe Biblia inasema Yesu Kristo ndiye jiwe kubwa la pembeni.
Yes.
Alivunjwa na sheria msalabani, na alipovunjwa na sheria, sikia Mungu alimwambia Musa nini? Hiyo mawe uliyovunja niliyokupatia kutoka mbinguni, shuka chini utengeneze mawe kama yale yale, mfano ya yale niliyokupatia mlimani kutoka mbinguni. Hii mawe mfano ni nani? Mtu aniniuliza, je, kuna nabii? Kuna mtume? Nikasema hakuna mtume, maana hakuna nabii duniani.
Hakuna mwalimu, hakuna mwinjilisti. Mwinjilisti ni yule alitoka mbinguni na akavunjika na akapatia wanadamu vipande vipande vipawa. Maana original yenyewe ndio ile ilitoka mbinguni. Sisi ni vile vipande Musa aliambia atengeneze mfano ya ile ilitoka mbinguni. Well, sisi ni manabii mfano ya ile ilitoka mbinguni, lakini original nabii pekee ni Yesu peke yake. Mtume pekee ni Yesu peke yake. Mchungaji pekee ni Yesu peke yake. Na ndiye anasema akawafanya watu kuwa, alipoinuliwa akawagawia vipawa. Kwa hiyo mtume pekee ni yule, nabii pekee ni Yesu. Kwa hiyo sisi ni mfano. Sijui kama watu wananielewa.
Amen. Amen.
Maana Mungu alimwambia Musa, tengeneza jiwe mfano ya ile uliona mlimani ilitoka mbinguni. Utengeneze, andika hizo amri juu yake. Tunafanana nabii Yesu, lakini sio nabii.
Eh.
Original ni Yesu.
Yesu Kristo.
Ndio maana usiwahi kusema mimi ni general prophet. No, general prophet ni Yesu Kristo. The senior prophet ni Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Jishushe ili Mungu akuinue.
Yes. Amen.
Potea, Mungu aonekane.
Yes. Amen.
Biblia inasema Mungu wapinga wenye kiburi na wenyenyekevu anawapa neema.
Amen.
Mimi nataka kila mtu kati yetu asimame juu, amwambie Mungu, weka roho yako ndani yangu, nijue kunyenyekea, kutembea na wewe. Najua nimetembea kama mimi, lakini nataka weka roho yako ndani yangu, niwe na wewe siku zote. Inua mikono juu. Nataka mtu mmoja aliyenielewa ainue mikono juu, aombe dakika moja, amulilie Mungu, amwambie Mungu, nataka unisaidie.